Wapi namba yake? Wapi namba yake? Hey, imekuwa kitambo by the way communicate naye. Ndio hii. Hello babe.
Hello.
Ukoje babe? Habari za masiku mingi?
Niko poa sana babe. Umeshindaje leo?
Mi nimeshinda poa kabisa. Siku zangu hazijakuwa vizuri vile but nimeshinda poa. Labda za kwako.
Mi nimeshinda poa sana but after kusimp hizo masiku zote leo ukaamua kunipigia, shida ilikuwa nini?
Ah, shida zimekuwa mingi. Nilikuwa na some personal issues that I was attending to. So that's why I had to keep private sometimes. Yani nijipe ka time kiasi nitulie nishughulikie hivi and then na kuinform venye kunaenda, but sasa nilikuwa tu some personal issues kidogo hapa na pale nilikuwa nashughulikia. That's why nimetulia for a while.
Eti personal issues gani hiyo? Kwani unanificha nini? Hmm? Kwani mimi ni nini kwako? Si mi ulisema unaweza kuwa open kwangu, uniambie anything. Sasa nikashangaa umekaa 2 weeks bila kunicall. Hadi nilikuwa ninakucall uko mteja. Shida ilikuwa nini? Ama ulikuwa umeniblock ama nini mbaya?
So unajua personal issues kidogo hapa na pale hivi nilikuwa nashughulikia. That's why nikanyamaza. Si ati nimekuficha kitu. Hakuna kitu nimekuficha, but that was personal issues nilikuwa nashughulikia. Ndio maana nimetulia. Alafu baadaye mbona unanuna? Sasa unanuna nataka nani anipea mapenzi ulikuwa unanipea wewe na vile nilikuwa najua ni wewe peke yako. Nimekutrust.
He, eti nanuna? Eh, hizo personal issues zako zitakupea raha.
Ah, acha hizo. Ah, imefika hapo shule. Sasa personal issues zinanipea raha aje na ni wewe peke yako nilikuwa nimekutegemea. Na najua ni wewe peke yako nilikuwa nimependa. Everything nilikuwa nimekuachia. Yani hadi moyo wangu nilikuwa nimekupea kabisa everything kwako. Alafu sasa unaniambia personal issues zinanipea raha. Wewe hujui ni nini nimekuwa nikipitia hapa na pale hivi. Si kwa ubaya by the way. Usifikirie zako ati ilikuwa nini. Ilikuwa personal issues tu kidogo.
Oh, personal issues. Hadi sikutaki tena. In fact, nimekureject ka finance bill hadi.
Kwani siku hizi wanakata simu hivyo haraka? Wah, eh.
Siri ya mwezi, siri ya nyota, siri ya ngani, siri ya njozi, usingizi, siri ya kitandani, ila siri ya penzi, siri ya moyo, siri ya nani, siri ya chozi ni maumivu ndani kwa ndani. Mapenzi nilianzisha yakanifurahisha yakanibadilisha jamani, na soto kumridhisha, nikamthaminisha, nikamtambulisha nyumbani.